Before you arrived, I was addressing our compatriots here. Nawakaribisha wale wabunge mmekuja na naibu wa rais. Kuna mmoja anaitwa George Murugara, anatoka hapo Tharaka Nithi, na mwingine anaitwa Eli Letipila, huyu ni kijana yetu kutoka kule Samburu. Nilikuwa nawaambia sisi kama jamii tupunguze siasa ya uhasama na hasira. Ndio tumekuja hapa leo kina mama. Mi katika hii maisha ya siasa najua mama akiwa hapa leo na tukifanya mchango na mama apate kitu, jamii jioni watajumuika. Baba akiwa hapa na tufanye mchango, akipata kitu ataenda nyumbani late. Mama ataenda nyumbani kuandaa kila kitu, baba atapitia kwingine ndio afike nyumbani. Kweli rongo? Hiyo pesa ikiisha ndiyo anakuja. Lakini nyinyi kila kitu ni ya familia. Mtoto akule, mtoto asome, mtoto apate matibabu, na hiyo ndiyo tunataka kufanyia Wakenya wetu. Na rais amesema nyinyi wananchi wa Kitui kama Wakenya wengine, hakuna siku mtaachwa nyuma. Hakuna. Maji ikipeanwa kwingine Kitui mnapata maji. Barabara ikijengwa kwingine Kitui mnapata barabara. Kama usalama iko hatarini kwingine, Kitui pia lazima iimarishwe. Na tuendelee hivyo ili Kenya yetu kila mtu ajivunie kuwa Mkenya. Tukiwa tumeketi hapa, we must be each other's keeper. Na nimesemea kule Chuso to our friends who are shouting all over, particularly my brother Kalonzo. My brother Kalonzo, free advice. Don't allow anybody to make friends for you or create enemies for you. Your friends are not necessarily somebody else's friends, and your enemies are not necessarily somebody else's enemies. Ule mtu unatembea naye mwenye ako na hasira kali. Sisi Waluhya tunasema hasira inaua lakini haiwezi kubeba. Hasira inaua lakini haiwezi kuzika. We want to advise our colleagues, those who are spitting bitterness like a cobra everywhere. This country needs healing. This country needs unity. This country needs us to work together. But don't make a mistake of thinking that because we are asking you to be civil, we will tolerate your bad behavior. No. Ukiendelea kufanya tabia mbaya, you will be treated as a person who has bad manners. In politics, in social life, everywhere. Naona wanasema maneno mingi, wazungu wanasema a thief thinks everybody else is a thief. Kwa sababu wao wamezoea njia ya mkato, wanafikiri kila mtu ana njia ya mkato. 2013 tulikuwa na Kalonzo na Raila, mimi. 2017 tulikuwa na Kalonzo na Raila, mimi. 2022 mimi nikaonea mbali, nikapiga darubini, nikaonea mbali, nikasema hapana. Nikaingia mseto na Rais William Ruto, tukashinda. Chinua Achebe in Things Fall Apart says, a wise man standing on the ground will see further than an idiot on top of a tree. Na tukaona mbali. Baadaye Mheshimiwa Raila amekuja kwa broad-based government. Sasa nataka kuuliza nyinyi wananchi wa Kitui, ambia rafiki yangu Kalonzo, Weta ako huko kwa serikali, Raila ako kwa serikali, amebaki nje peke yake. Now, being soothed by people who are spewing hatred, spewing poison, spewing tribalism, and doing all sorts of unacceptable things. Kalonzo, you are not of that character. Leave them alone. Come, we work together. Because they have nothing to offer. Yule yule alimwambia wewe kura zako hazitoshi kwa mkono, sasa anasema you are my cousin, come I embrace you. Hiyo unafiki tunaiona. And I'm sure you can see right through them. Sasa tunawaomba wananchi, hii kutembea, juzi nilikuwa kule Migwani, leo nimekuwa Chuso, leo niko hapa kukumbushana as Kenyans that we have a duty we owe to each other, kwamba wewe mama na wewe kijana ni Mkenya na haki kama mimi, kama mtu mwingine, na kile kilichoko na mimi lazima tusaidiane. Leo we mama ukiwa na soko hapa na uko na stock ya shilingi 10,000, baada ya ile harambee ukipata 10,000 ingine, your stock will go up by 100%. Na hiyo ikipanda, maisha yako pia inaendelea kubadilika. Mkiona kuna mtu alianzisha kuuza kuku, siku hizi kwa dunia mzima inaitwa Kentucky Fried Chicken, KFC. Iko Nairobi kila mahali. Huyo mtu alifutwa kazi kwa majeshi, akahangaika juu afanye nini, akaanza kupika kuku kwa kitchen ya bibi yake na kupeleka soko kuuza. Watu wakaipenda, akafanya franchise. Sasa ukienda kila mahali dunia, KFC iko. The sky is the limit, no human is limited. No human is limited. Viongozi wa leo, viongozi wa kesho, wa kesho kutwa, kazi yetu ni kuboresha maisha ya wananchi. Kwa hivyo leo sitaki kusema maneno mingi. Hapa Kitui ni nyumbani. Niko na marafiki kwa kijana mmoja hapa anaitwa Boni Musambi. Huyu mtoto huyu mimi ndio nimemlea. Mimi nilimpeleka kufanya kazi katika KBC huyu kijana. Akaanzisha kipindi kinaitwa Zinga la Asubuhi. Na mimi nikakuwa patron. Kila saa 12 alikuwa ananipigia simu, patron uko wapi? Tukamuinua, tukamuinua, sasa amepanda, anarudi kusaidia wengine. Na hiyo ndiyo maisha. Yeye si kazini yangu vile wengine wanapanga, huyu ni mtoto yangu. Na tutaendelea kutembea na watoto wetu wherever they are to bring everybody from bottom to up. Bottom to. Hiyo ndio lazima tuinuane. Asante baba. Whatever you are looking for, may God bless you to get it. Wacha nimalizie hapa kwa kuwaita makawaya, aite wabunge ambao wamesalia, huyu mzungu wangu wa Bungoma, huyu Letipila na huyu George Best kutoka Tharaka Nithi. Tumekuwa huko juu kwenye Watharaka wako pale na Wakamba wako hapa, lakini sisi wote ni watu moja. Mimi pia nimeleta mchango wangu wa kusaidia wamama na vijana wa Kitui wa shilingi 500,000. Na nafikiri hiyo ikifika, kina mama mkwamie, muboreshe maisha ya familia. Kina baba muende nyumbani mkae na familia ili tuishi vizuri. Asante sana, Mungu awabariki. Yes. Eh? I've said. Yes. So you call the, or we want His Excellency.
Makamu wa rais amesema yeye ndiye ataita wale ametembea nao awape dakika moja moja. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii. Unajua maisha ni safari, na wewe ukifikiria ukiwa mbele hakuna mtu anaweza kukupita, you are not a human being worth living. Kila mtu ana mipangilio yake na Mwenyezi Mungu, na ile Mungu amekupangia, hata ukileta kamtii huwezi kupangua. Ile Mungu amekupangia, hata ukisema nini utachoka. If God said William Ruto will be our president, term one, term two, there's nothing you can do. Hiyo ni mipangilio ya nani? Ya Mungu, ya maombi yenu